Ukimwangalia Shomari unaweza kukuta akapiga game zote hizo kuelekea mpaka kwenye fainali.
Ndio.
Unaweza kukuta Shomari kacheza
Na kwa kumaliza dakika zote.
kwa kumaliza dakika zote, na sio tu alikuwa mchezaji wa kawaida, alikuwa na mchango mkubwa kwenye hizo performances. Kwa hiyo anastahili, na labda kama kuna mtu ambaye angeweza kumpita alipaswa kuwa na mwendelezo wa ubora, na Simba ilikuwa na kaungaunga fulani, ndio wale kwake na rafiki yako
Yani Shale.
mwingine tena aliondoka Bwana Ateba,
Ndio. Lionel Ateba.
Mutale amekuja kusheni mechi ya mwisho ya finali ndio akawa man of the match, lakini kwa consistency wao wameangalia kugundua ni Shomari.
Shomari Kapombe kuna kipindi wakati yuko Azam FC na by then timu ilikuwa chini ya kocha John Stewart Hall. Nimewahi kuzungumza na kocha John Stewart Hall nikamuuliza Shomari ni mchezaji wa aina gani, alinieleza vitu vya ajabu sana. Na kama unakumbuka kuna kipindi aliwahi kumfanya kuwa wing back.
Yeah.
Alifunga magoli mengi sana. Kwa nini hatuzalishi wachezaji aina ya Shomari Kapombe na kufika kwenye level ambayo Shomari amefika, Edo?
Hiyo inanishangaza sana kwa sababu sio tu Shomari, maeneo mengi tofauti hatuzalishi mbwana mwingine, hatuzalishi Kapombe mwingine, ni jitihada tu za mchezaji mwenyewe. Lakini kwamba wachezaji wetu wanaandaliwa vizuri kufika kwenye level ya Shomari inakuwa ni kitu kigumu sana kwa mpira wetu Afrika. Kama hujitahidi unaishia njiani. Wameishia njiani akina Jibu, talent zilikuwepo. Kwa hiyo ni uwezo wake binafsi kujituma. Ameanzia namba 6, akapelekwa mlinzi wa kulia kulalamika. Na kokote anakokwenda Shomari anakamua kwa jitihada zote. Talent ipo, lakini abebwi na talent peke yake. Shomari anabebwa vile vile na uwezo wake wa kujituma. Na ndio maana sasa hivi ana 33 sijui. Lakini kuna vijana wengi hawajafika performance yake, hata nusu ya performance yake.
Uwezo.
Na ni vijana kabisa ambao sasa hivi walipaswa kuwa wapo on top. Ndio maana kila siku anabakia kuwapanga pangua. Na shino tu mtu kimwacha mara mbili tu tunasema bora angekuwepo Kapombe. Wakati mwaka juzi watu wanasema amezeeka, amezeeka. Lakini sasa hivi AFCON beki wa kulia Shomari ataanza. Kwa sababu gani? Vile vile nadhani atakuwa anajitunza sana.
Nimetazama upande wa pili, kuna orodha pia ya vilabu 10 barani Afrika. Ukanda wetu hapa nchini kwetu ni mnyama Simba tu. Lazima uje kuniambia kwamba hii ni ishara kwamba Simba ndio klabu bora.
Kwa nini mnyama?
Zote za uhakika. Sikiza 88.9 Wasafi FM.
Umo sasa.
Of course, humu sasa ndo utapata taarifa za mia.
Naam. Mnyama Simba. Na Edo, wakati tunaondoka, mimi nataka tu kupata maoni yako kwa hiki ambacho kimetoka CAF, Simba kuwa miongoni mwa vilabu 10 bora kwenye mchakato wa kwenda kupata klabu bora barani Afrika.
Yeah.
Inatosha kusema kwamba Simba ndiyo klabu bora Tanzania?
Kwa sasa.
Iseme sasa vizuri, mimi nataka kupata kutoka kwako.
Yeah, kwa sasa unajua kwa sababu gani nasema hivyo?
Kwa sasa Simba klabu bora Tanzania.
Yaani klabu bora Tanzania. Yeah. Yeah. Ndio, na unajua kwa nini Adela?
Tupe sababu.
Kwa sababu zipi?
Adela, tulie upate sababu.
Nasubiria fakti.
Swali lako ni zuri Adela. Watu hawaangalii inapokuja suala la CAF huwa hawaangalii tena kwenye ligi yenu.
Mwelekeo wa timu ukoje?
Wanaangalia michuano yao. Michuano yao ndio inaamua, kwa sababu michuano yao ni mikubwa kuliko ligi yetu.
Of course.
Bingwa wenu ndio anakuja kushiriki na mabingwa wengine, au wale nafasi nne zile zinakuja kushiriki na watu wakubwa wengine kwenye nchi mbalimbali ambazo nazo vile vile ni kubwa barani Afrika na zina ligi kubwa zaidi. Kwa hiyo Simba kilichombeba zaidi, Yanga watapiga kelele we ligi kuchukua mara nne mfululizo, lakini consistency, mwendelezo wa ubora, alafu akaja akafika finali msimu uliopita. Akafika na ile finali. Kwa hiyo wale wanaangalia point pale, aliongeza pointi nyingi. As well as ukaniambia kwenye hizo 10 bora, sijui utaniangalia vizuri Oscar kama Berkane hawapo.
Ndio. Nayo hapa
Unaweza ukatupa hiyo orodha eh?
orodha, yes.
Ya, kwa hiyo wao wanaangalia overall kwenye michuano yao, hawaangalii ligi yenu.
Okay,
Twende kazi.
kuna Belouizdad, kuna Constantine, kuna ASEC Mimosas, kuna Pyramids, kuna Berkane, kuna Mamelodi Sundowns, kuna Orlando Pirates, kuna Stellenbosch, kuna Simba na kuna Al Hilal.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kama hauko kwenye hii orodha, wewe ni timu ndogo. Kwa sababu kwa mujibu wa CAF, Hizi ndio timu kubwa barani Afrika za kiume.
Jamani.
Belouizdad, Berkane, na kiume imeandikwa Club of the Year Men, CAF Awards 2025, Club of the Year Men.
Za kiume. Okay.
Kwa hiyo kama klabu yako haiko kwenye hii orodha, we ni klabu ndogo. Constantine, Belouizdad, Berkane, Mamelodi Sundowns, ASEC Mimosas, Orlando Pirates, Pyramids, Stellenbosch, Al Hilal, Simba Sports Club.
Mhm. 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 Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni swala la ni kujitafakari. Kama haupo kwenye hii orodha ya CAF, we ni timu ndogo ya kiume.
Sasa mimi kinachonishangaza Oscar, katika hizo timu zote hizo hapo, FIFA waliwachagua Wydad na Al Ahly kushiriki klabu bingwa ya dunia.
Ya kiume ndogo. Ah.
Kwa nini hawakuwachagua Simba, Stellenbosch, Berkane na wengineo?
Sasa tungehitaji nafasi 10. Tungehitaji nafasi 10.
Sio hao tu, wale wa juu. Yaani kwa nini hawakumchukua Pyramid au akamchukua nani? Yaani katika hiyo orodha yote alokwenda klabu bingwa ya dunia ni Al Ahly tu.
No. Unajua ninacho sina hakika.
Yeah.
Najaribu kutumia tu logic ya kawaida. Nadhani wakifanya totality ya numbers, performance kwenye michuano yao, bado Ahly ndio klabu bora kuliko zote barani Afrika.
Yeah.
So watapata hiyo qualification. Kwa hiyo kuna uwezekano wameangalia ubora wa muda mrefu na performance kwenye michuano yao kupata wawakilishi wa kwetu kwa muda mrefu kuweza kuipata.
Kwa muda mrefu sana. Exactly. Hapo you're right.
Sina hakika, lakini naona hii inaweza ika make sense kwenye teuzi yao
Mimi na uhakika na hilo hiyo ina asilimia kubwa ulichosema ni sawa, kwa sababu hata katika misimu minne ukikusanya ya karibuni, Simba amekusanya pointi nyingi kuliko Wydad.
kabisa.
Simba amekusanya pointi nyingi kuliko Wydad katika hii miaka ya karibuni. Wydad amepotea kipindi kirefu, ila kama ukirudi tena nyuma sijui 10 years back, inambeba, watamkuta yeye ana pointi nyingi.
Historia inambeba.
Kwa hapa wameangalia pointi za karibuni sana, na hiyo ni fundisho kwa Yanga.
Sasa Yanga ameingiaje hapo?
Wanasuasua Yanga wanaachia. Yaani Yanga amefika fainali ashirikisho, msimu ujao anatolewa makundi.
Mm.
Yaani lazima uwe unapiga fainali basi, okay, msimu ujao hata kama ilikuwa ni shirikisho, msimu ujao robo fainali Champions League.
Mm.
Msimu unaokuja mnaenda kwenye makundi. Lakini hata sasa hivi tunazungumza habari ya makundi bado iko 50-50.
50-50 haeleweki.
Simba of course kuna wakati Oscar, Simba anaanguka kutoka kule, ametolewa na Jwaneng ghafla. Umeelewa?
Galaxy ndio.
Mm.
Sijui na Disongo, sijui na nani. Akiangukia kushirikisho robo finali au makundi.
Yeah.
Sijui umeelewa?
Edo kuna kitu huwa kinazungumzwa sio tu hapa nyumbani kwetu, mpaka barani Ulaya. Wanasema continental football ni tofauti na domestic. Wanazitaja baadhi ya timu. Timu kama Liverpool. You remember time walimaliza nje ya top 4, nadhani 2005, wakaenda kushinda Champions League.
Ya top 4 2005, 2005, yeah. Yeah.
Liverpool, Real Madrid, hata hapa barani Afrika Ahly. Ujue Ahly kabla ya Pyramids kutwaa, ametwaa hapo ubingwa, lakini ukimwona sio Ahly yule.
Ndio, yeah.
Anapepesuka, lakini kwenye Champions League finali, nusu finali yupo.
So finali, nusu finali. Yeah.
Unamwona Simba.
Yeah.
Simba kwa hapa nyumbani hajawahi kupata mafanikio makubwa kwa maana kutoa ubingwa, lakini Simba anafika hatua kubwa sana kwenye continental football, hata season ambayo ndani haperform. Yaani Simba unaweza kumuona kwenye domestic hapa anapoteza kila kitu, anafungwa dabi zote. Ukimpeleka Champions League, kombe la shirikisho barani Afrika, anaweza akafika hatua ya juu kuliko timu yoyote au same na hiyo timu inayoonekana iko kwenye kiwango bora.
Yeah. Mm.
Yanga anateswa na nini kwenye mpira wa Afrika, kwenye continental football, Edo?
Nadhani niko iko kitu tunakiweka opposite is true mentality. Bado mentality yao haijawa very strong. Unajua kuna kitu kimoja ni uimara wa akili kwenye michuano hii bado.
Yaani Yanga wana
Unajua kuna vitu ndio maana unasema bwana Yanga waige Simba.
It's not about money wala nini. Simba huo wanafanya nini kwenye mambo hayo? Yaani unajua, kwa mfano nilikuwa namwambia engineer, wewe ndio umesababisha Yanga ikae mpaka sasa hivi nusu kwa nusu. Imefungwa na Silver Stars. Kwa nini? Una timu yako bora ambayo wachezaji bado umewabakisha wakina Mzize. Una wachezaji wa maana umeenda kuwasajili. Alafu una kocha umeenda kumchukua hana CV. Yaani alikuwa msaidizi Bwana Folz. Hajawahi kuchukua kombe la maana, hajawahi kuchukua kombe, hajawahi kuwa kocha mkuu. Hajawahi kushiriki michuano hii kama kocha mkuu na timu fulani, at least atakaishia nusu au robo kama Ibenge. Sijui wao wanaelewa vizuri eh? Kwa hiyo hapo umepiga vizuri, alafu ghafla mwenyewe
Yeah.
Shati.
umejivuta shati. Kwa nini usingegombania nani Ibenge na Azam? Yaani kwa nini usingesema bwana sasa hili lote ni package hili? La kutokea litokee, but I don't want to gamble. But Folz was gamble.
Yeah.
Folz alikuwa gamble.
Ile ilikuwa ni kamari ambayo wamecheza Yanga.
Exactly.
Lakini Yanga huo wanakuja na hoja yao kwamba hata hao makocha wengine ambao tunawaona waliokuja na kufanikiwa recently, nao pia sio kwamba walikuwa na profile kubwa kwamba wameshinda ubingwa wa Afrika, wamecheza nusu fainali, lakini wamekuja hapa ndio waliotoa makombe, ndio waliocheza mpira mzuri, ndio timu iliyocheza fainali ya shirikisho, ndio makocha hao hao walipeleka timu quarter finals za Champions League.
Oscar, wale ukiwaangalia wote kuanzia kina Nabi wakina nani, wakati mwingine CV zao au kina Gamondi walishakuwa makocha wakuu kwenye hizo timu, wamechukua kakapu fulani, sijui kama umenielewa.
Kina Gamondi, Nabi.
Yaani vipo vitu vipo, of course sio level ya Ibenge, lakini vipo, kuna vitu. Folz hivi Oscar, tukitoka hapa tukienda kwenye mambo yetu yale tutamfungua. Alafu tutafanisha na Saidi Ramovic, umeelewa, kina Miludi, yule Benchika amekuja Simba akufaulu sawa, lakini ametoka kule kama nani?
Ndio. Benchika hatari kabisa. Top top coach.
Of course unaweza ukafeli, lakini unasema nilifeli,
Lakini nilikuwa nimeleta mtu sahihi.
nimeleta mtu ambaye, kwa sababu sio lazima ufaulu.
Yeah.
Ila usitake ile risk kabisa ya kujifanya kama vile Barcelona walivyompandisha Guardiola kwa kocha mkuu, au Arsenal walivyomchukua kocha msaidizi wa Man City Arteta kuja kumfanya kuwa kocha mkuu.
Yeah.
Inatokea mara chache, sio mara zote. Ndio maana watu wanaweka mawe.
Kwa hiyo kwa Folz ni kama Yanga walijichelewesha wenyewe.
Ilikuwa gambling, wamejichelewesha wenyewe. Unafanya kitu na mtu ambaye unamwamini, baadaye hata likitokea la kutokea, labda liwe mbele ya safari, sio zidi ya Silver Stars.
Anyway, pale Jangwani nimeona kwenye picha za mazoezi Clement Mzize is back. Nini ambacho unadhani atakuja kuongeza kwenye kikosi cha Yanga Afrika?
Kwanza kitu ambacho Yanga wana bahati, Mzize hakuumia muda mrefu. Angekuwa ameumia muda mrefu ningesema hata asipangwe, kwa sababu angehitaji mechi na match fitness na vinginevyo. Kwa hiyo aliumia muda mfupi, kwa hiyo anaweza akarudi na moto. Mzize ataongeza kasi, ataongeza nguvu safu ya ushambuliaji na vile vile scoring, kwa sababu hakuishia pabaya. Kwenye ligi mechi ya mwisho aliwafunga Simba, kwenye chani aliondoka na bao zake. Ni mshambuliaji ambaye ana quality zote. Kusema ukweli kwa sasa hivi Oscar, zamani tulikuwa tunabishana hapa na kina Baba Levo nani, hadi Baba Levo alikuwa hamtaki Mzize. Sasa hivi tunaangalia yako wapi mapungufu ya Mzize. Sijui kama unaelewa.
Ndio.
Zamani wakati anapambana ulikuwa unajaribu kuangalia strange ndio uzioni. Sasa hivi ni mshambuliaji ambaye kusema ukweli, na ndio maana timu za maana zinamtaka, ni karibu anakamilika. Kwa mpira huu wa Kiafrika hauna washambuliaji wengi wa maana. Kwa hiyo Mzize Yanga ataweza kuwapa kasi, magoli, nguvu and everything.
Ukiwa na Azizi Andabwile, una Duke Abuya na una Mudathir Yahya, wawili wanapaswa kucheza pale juu ya mabeki. Ungetamani Edo wawili hao wawe kina nani na nani aanzie kwenye bench?
Hatuwezi kwa Yanga hii sijui kocha anafanyaje, lakini Yanga iloisha wote watatu walikuwa wanacheza pamoja. Aucho, Duke Abuya pamoja na Mudathiri. Unakumbuka kuna wakati walikuwa wanacheza kwa pamoja, lakini kama itatokea kwangu mimi naona bado Duke Abuya na Mudathiri kama ni wawili. Azizi anakuja vizuri, lakini Duke bonge la midfielder na Mudathiri bonge la midfielder. Tena Mudathiri ana ahadi, anakupa mabao, anapiga simu.
Anakupa mabao.
Na Yanga yake national team apige simu. Na Yanga yake juzi tu kapiga tena simu.
Ila lazima iite.
Ya. Kwa hiyo muda ana ahadi zaidi mabao kwa sababu anajua kwa arrive kwenye box.
Kuiona Yanga bure, Kuiona Simba pesa. Hii inatupa picha gani Edo kwenye kuelekea mechi hizi?
Mimi napenda iwe mechi ya mwisho kabisa ya mambo ya bure. Naomba, of course na wasupport Yanga kwa walichosema, na kuna sababu wamezitoa kwamba wanafanya kila walezalo. Baada ya hapo watapata hela kwenye mechi za makundi. Lakini bure ndio inasababisha hata Adela asitamani tena kwenda uwanjani.
Ah, siendi.
Mechi zile za Taifa Stars za CHAN zile,
Mechi za bure yani
Hapana, hapana.
of course ukimpeleka au mimi ukiniuliza nichague katika hizi mechi nitakwenda ya Simba.
zina kero nyingi kwa sababu ina kiingilio.
Ya ina kiingilio, unajua kidogo kupungua kwa idadi ya watu kunaleta civilization na watu kukaa kwenye maeneo yao.
Kwa sababu tunazungumza Edo, mpira wetu umekuwa, umeongeza thamani.
Yeah, exactly.
Kwa nini huu ndio usingekuwa muda washabiki kweli kweli wa Young Africans kwenda kulipa kiingilio na kwenda kusupport timu yake iende group
Yeah.
Of course, na Yanga wana tatizo hilo kwamba hata wakati wako kwenye ubora wao misimu minne iliyopita, yani una Pacome, una Aziz Ki, una Chama, una Maxi, una Dube, una nani, na bado uwanja hujai.
stage?
Imagine hapo tumekosea wapi? Tutarudi kwenye topic ya kila siku ile. Lakini Yanga walipaswa kuwa na full house kwenye hii miaka minne iliyopita. Lakini kitu kingine kuhusu mashabiki wetu, Yanga wanaweza wakaenda uwanjani siku hiyo na mambo yanakuwa magumu, mashabiki wamejaa, kwa sababu mashabiki wetu sisi hawaweki wapinzani kwenye wakati mgumu. Ni kanzu amerudi amekaa.
Wanashangilia kwa muda.
Lakini kikiamshwa kule Anfield, na ndio yetu watu wanaenda kutengeneza hiyo tabia.
Mwanzo mwisho.
Anfield kikiamsha maanake kimeamka kweli, wapinzani wako kwenye wakati mgumu, kwa sababu Yanga wamewahi kuweka viingilio bure, Stars wamewahi kuweka viingilio bure na hatukupata matokeo.
Yeah.
Ah, hiyo ya stand kabisa sitaki kukumbuka.
Yaani uwanja haujawahi kujaa kwa kuruhusu watazamaji kuingia bure.
Au mtishi.
Unaleta kero, mageti tuna historia ya mageti kuwahi kuvunjwa pale.
Yamevunjwa, watu
Yeah.
Watu wameumia.
wameumizwa, watu wameibiwa, yani ese.
Kwa hiyo pale Yanga supu bure, kiingilio bure. Basi ingebaki hata supu bure peke yake, kwa sababu supu huwa inakuja baada ya jambo jema, baada ya ushindi, baada ya furaha, wanakutana wanapiga supu. Kwa hiyo supu bure, kiingilio bure.
Yanga hela sio shida zao.
Alafu weka kiingilio buku basi. Yaani lazima kuwe kuna kitu kama dhahabu vile, kipimio cha thamani ya kitu, au anaingia anayekuja na jezi. Kwa sababu gani? Unajua, na kitu kingine ambacho ni shida Oscar, bure nyingine ambayo najua mimi, ukifika pale mtu hata akifika saa 11 anakwambia hii mechi imetutangazia bure, ndio watu wanapovunja mageti. Kuna kipimo gani cha kuonyesha kwamba hapa idadi imetosha? Polisi wanazidiwa nguvu pale ujue. Na mtu ana demand kwamba hii kitu ni bure, kwa nini unanizuia?
Yaani namuelewa Edo kwamba kama uwanja wetu una capacity ya watu 60,000, njia nzuri ya kujua kwamba wametimia watu ni kwa kuuza tiketi, kwa sababu kwenye tiketi utakuwa unajua, una uwezo wa kumonitor.
Ticket, yes. Kuna limit.
Ukisema bure, wakija watu 100,000,
Stampede inatokea.
Ndio iliyotokea.
kwa sababu na wataonekana, yani wale maafisa wa ulinzi tuliokuwa nao, wakitokeza watu 100,000, watu 200,000, hawatoweza kuwamudu,
Watazidiwa.
Ndio kilichotokea kati wa Achang Taifa Star.
Huwezi kufungulia mbwa pale, watu wamekuja kundi la watu 20.
Mbwa wenyewe walizidiwa.
Sasa watafanyaje?
Mbwa wenyewe walizidiwa, inabidi wakae pembeni waangalie nini ambacho kinaendelea, kwa sababu unawezi kutumia nguvu kwa watu wengi kama wale.
Sasa mimi watu wa Yanga jana Ali alifanya press conference. Au leo asubuhi alikuwepo hapa. Hawakunieleza ni kitu gani cha kusema sasa itakuwa basi.
kwamba hawa wametosha,
Ndio ametosha.
Jamani, ni full house. Alafu na tunajua watu wanaubishi na wanaipenda timu yao, ingawa sio kwa kulipa. Baada ya hapo una askari wangapi pale nje ambao watamudu? Sana sana atatokea tu mabomu ya machozi.
kwa sababu na hata askari wetu na ndugu zetu wengine ambao wanatusaidia kwenye masuala ya ulinzi pale, kuna approximation ya watu ambao wanaenda kudili nao pale, kwa sababu na I'm sure idadi ya walinzi ni idadi ya walinzi vis-a-vis idadi ya watazamaji.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo capacity ni 60,000. Wao mnapima wapi? Kwa sababu kwenye tiketi ungesema sold out,
Yeah.
Yeah.
yani huku hujauza, yani utajuaje wakija watu 300,000?
Ni ngumu sana.
kuweza kuipima kuipata.
Na inaweza ikafika mahali mkaambiwa
Labda ambacho kingeweza kutokea, zingetengenezwa tiketi hata kama mechi ni bure.
Alafu
Watu wakakaa nje, watu wa Yanga wakaanza kuwagawia wale bado watakuwa wameingia kwa tiketi.
Yeah.
Umeelewa? Kwamba asiyekuwa na tiketi hawezi kuingia, kwa sababu si kuna sehemu ya kuonyesha tiketi.
hizi kuko control idadi.
Lakini ukisema bure ambayo haina tiketi,
Yaani kwanza Edo, ukishasema bure, wakifika pale hawahitaji swali lolote.
sasa watu si wana foleni, itakuwa bado bure.
Wanatakiwa waingie.
Unampa tiketi lakini si anaingia bure.
Ni kama tumewahi kuona viongozi mbalimbali wakinunua tickets kwa ajili ya mashabiki. Kwamba mimi nitanunua tiketi 20,000 na mwingine 5,000 na mwingine 10,000.
Yeah.
Kwenye hiyo namba ukitengeneza majumuisho ndio unajua kwamba hawa watu tutakuwa nao ni watu 50,000 kutazama hii mechi. Kwa hiyo hata idadi ya walinzi ni wanaotosha watu 50,000 wanaoenda uwanjani.
Na zamani ujue TFF wakati ule Watenga na wengine walikuwa wanatumia ujanja gani? Hata hizi timu Simba na Yanga wanajua kwamba wameuza tiketi kila kitu. Pambano linavyokaribia kuanza, wanafungua mageti, ndio watu wanaingia.
Yeah.
Kwa sababu gani? Watu washajua ile mechi kuna kiingilio. Kwa hiyo mtu yuko home, hawezi akatoka huku sasa hivi,
Asiye na kiingilio hawezi kutoka kwenda.
Hawezi.
hawezi ukatoka huku sasa hivi kwa sababu taifa wamefungua mageti bure, ila pale nje kunakuwa kuna watu wengi hawana tiketi, wako pale around, wale sasa ndio unawafungulia kwa ajili ya kwenda kuongeza idadi ya watu.
Wanasubiria, yes.
Lakini sio mtu katoka huku umemwambia bure, katoka Tegeta, katoka Mwenge, alafu akishafika pale unamwambia bwana kumejaa. Ujanja walikuwa wanatumia wale ni kufungua pale pale bila kuambia watu wa mechi itakuwa bure.
Haiwezekani.
Watu wananunua tiketi, lakini kufika pale baada ya dakika 5 mpira umeanza, wanafungua mageti.
Lakini watu pia wanajiongeza. Nikikumbuka ile ya Taifa Star kulikuwa kuna viingilio, lakini watu walikuwa wamejaa pale uwanjani kiasi kwamba hata sehemu ya kuingilia ilikuwa haipo.
Hakukuwa na fununu ya bure pale.
Si ndio hiyo wanasema ni bure. Sasa tunaona sasa tuna tiketi, mnasemaje ni bure?
Kulikuwa kuna vitu viwili Edo kwenye michuano ya CHAN.
Short notice walileta.
Kulikuwa kuna mechi ndani ya dakika 90 na kulikuwa kuna burudani nje.
Yes.
Kwa kuna mtu mwingine ameshasikia bana atakuwepo Mario, atakuwepo D-Voice, anasema okay, mpira nitaukosa humo ndani, ngoja nimsubiri D-Voice hapa nje.
Yeah.
Yeah.
Unanielewa? Kwa hiyo kundi kubwa pia lile la watu nje walikuwa ni watu wa burudani. Kwa hiyo wao wanasubiri. Sasa ikitokeza kwamba ana mageti ni wazi, ngoja nipige miguu yote nitazame mechi alafu baadaye nirudi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo utakumbuka Wizara ya Habari, Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo kwa kushirikiana na baraza letu la sanaa walikuwa wameandaa burudani pale nje,
Yeah.
Yeah, ilikuwepo.
si ndio?
Yeah.
Yes, kwa hiyo vyote vilikuwa hivyo viko pamoja, ndio maana tulikuwa tuna watu wengi pale nje.
Hata baada ya mechi pia kuna burudani. Kuna watu walikuwa
Hivi nimetaja vizuri, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.
sanaa na michezo.
Sawa bana. Kumbe nimeichomoa habari yani. Naanzaje?